In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen.
Kundi la kwanza litatembea kwa siku 2 hadi yakamilishe makundi yote 10. Makundi hayo yanabeba mabango ya ishara ya amani na kuvalia mavazi meupe. Akianzisha matembezi hayo mjini Kakamega, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Butere Rose Okeno alitoa wito kwa vijana waepuke kutumika na wanasiasa kuzusha fujo wakati wa kampeni.
Na hivyo leo hii tunaomba kwamba kila mmoja azingatie amani, hasa muno ndugu zetu na dada zetu wanasiasa wanapofanya kampeni, kwamba wafanye kampeni za amani, na hata katika uchaguzi na baada ya uchaguzi tukawe na amani, maana pasipo na amani hata nchi yetu hatutaweza kuendelea. Itatugharimu mambo mengi ama muda mrefu pia kuweza kujirudisha sawa baada ya yote ambayo yatakuwa yametokezea kwa sababu ya kutokuwa na amani. Himiza vijana haswa waepuke sana kutumiwa vibaya na wanasiasa wakati huu wa kampeni, maana mara nyingi vijana wetu hutumiwa na wanasiasa kuleta ghasia, na baadaye wanasiasa wanarudi wanakula pamoja, maisha yao yanaendelea, na vijana wetu wanapoteza maisha, wengine wao wanaumia.
Naye mwenyekiti wa mabalozi wa amani nchini aliye pia naibu county commissioner James Nandi alisema matembezi hayo yatachukua siku 21 kutoka Kakamega kupitia Kisumu, Nakuru, Nyeri, Murang'a hadi Nairobi.
Siku ya leo tumeanza msafara wa matembezi ya amani ambayo itatoka hapa jiji la Kakamega na kuelekea katika jiji kuu la Nairobi. Msafara huu utachukua masiku 20 na utapitia barabara ya kutokea Kisumu, Nakuru, Nyeri na hata Murang'a kwa ajili ya kufika eneo ya jiji kuu la Nairobi. Lengo letu kuu ni kwa ajili ya kutangaza amani katika nchi yetu kuu ambayo tunaipenda, na hatungependa kuona kwamba matokeo ambayo yalitokea katika miaka ya 2007 kuelekea 2008 kutokea tena.
Na pia mimi ni part of the team yenye nafika Nairobi kutoka Kakamega. So Kenya tunaomba sana sana ni support watu tunaenda kwa kaunti zao, jitokezeni. Mayouths wenye tutafika kwa ground yenyu, jitokezeni. Wacha tueneze amani. It all begins with us. It all begins with me.
Caro Christopher, Undugu TV.